Votre attention s'il vous plaît. Cet élément est en lingala et en swahili. Contactez-nous pour savoir s'il est aussi disponible en la langue de votre préférence. Veuillez aussi noter qu'il est en audio uniquement. Dépourvu de ce fait d'image originaire.
Evangileeternel.com, .com, .com, .com. Le site de l'Évangile éternel, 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 éternel.
Christequality.com, les cieux sont à la portée de votre main, juste par un simple clic de la souris, de la souris, de la souris, de la souris.
La rubrique Pasteur et Thème vous convie de suivre en ce moment.
Le bien-aimé de Jésus-Christ et des saints. Le prophète Medard Kiala. Ministre de l'Évangile éternel. Infatigable prédicateur.
Redoutable défenseur de la saine doctrine.
Grand débatteur biblique.
Dénonciateur des faux Christ, des fausses doctrines et des fausses églises.
Auteur de plusieurs enseignements.
A confié l'évangile à plusieurs. Une vraie référence généalogique pour beaucoup.
Grand missionnaire de l'Évangile éternel partout dans le monde, il est nommé même là où il n'a pas mis pied.
Plus de 20 longues années dans le ministère.
Suivez-le tous les jours sur evangileeternel.com, le site de l'Évangile éternel. Là, vous y trouverez tous ses enseignements disponibles en texte, en audio et en vidéo, classés et ordonnés.
Pour donc retrouver l'ordre de ces enseignements, nous vous conseillons de suivre ces vidéos depuis sa page sur notre site plutôt que sur YouTube. Bonne édification au nom de notre commun Seigneur et Dieu Jésus-Christ.
Sunganga Yesu e, papa, batela bomoto na ngai Nzambe, ngai nabunga te. Batela kondima na ngai Yesu e, ngai napengwa te. Sunganga Yesu e.
Na moko na moko.
Amani ya Bwana ikuwe na kila mmoja wetu.
Tozali kokumisa Nkolo Yesu Kristo
Tunaendelea na kumshukuru Bwana Yesu Kristo
na ba étape nyonso ya permettre toleka.
kwa maneno yote ambaye aliruhusu tupite,
Et Bible elobi toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu.
na kitabu ya Mungu inasema vitu vyote ni mzuri kwa wale wote wanaaminia Yesu,
Et surtout mpona baoyo babengami selon la volonté de Dieu.
mingi tena kufatana wale wameitwa juu ya ahadi ya Mungu.
Et c'est pourquoi na kati na yo ozalaka toujours na elikia na Nzambe.
Inabidi ndani yako ukuwe na imani ya Bwana Yesu,
Ye nde azali Nzambe ya solo.
ni yeye ambaye Mungu wa kweli.
Tozwi texte
Tunatwala usomi
na Luc chapitre 21.
Luka sura yake
Toza kaka na ntango toza nanu kaka na likambo ya le temps des nations. Il faut koyebaka ndenge tozotambola.
Asubuhi tumesema wakati ya mataifa, inabidi ujue gisi tunatembea.
Luc 21,
Luka sura yake 21, usomi wa kidogo wa 24.
verset 24. Ils tomberont sur les tranchants de l'épée.
Watanguka kwa mpanga
Ils seront amenés captifs parmi toutes les nations.
na wataenda wafungwa ndani ya mataifa zote,
Et Jérusalem sera foulée aux pieds par les nations
na Yerusalemu itakanyakiwa kwa miguu na watu wa mataifa
jusqu'à ce que le temps des nations soit accompli.
mpaka wakati wa mataifa ienee.
Que le Seigneur a béni cette lecture.
Bwana abariki usomi ya hiyo maandiko.
Touti kotanga Luc 21, verset 24.
Tunatoka kusoma Luka 21 usomi ya 24.
Oyo tomoni le Seigneur a prononcé eteni ya liloba wana, temps des nations.
Ile tunaona Bwana amesema kuhusu wakati wa mataifa.
Yango il faut toyeba ke eloko Nzambe a prononcé, ye moko ayebi ntina nango.
Inabidi tujue ya kwamba neno ambaye Mungu amesema ni yeye peke anajua amani.
Nde tozotambola par la grâce de Dieu mpona tofungola yango, toexplique yango très bien dans la Bible.
Njoo tunatembea kufatana neema ya Mungu, njoo tupite na kutafsiri kufatana na Biblia.
Il faut yeba ke pouvoir na mabele Nzambe apesaki yango liboso Adam.
Ujue ya kwamba uwezo yote ya chini ya jua Mungu alimpa Adamu.
La domination ya terre ezalaki entre les mains d'Adam.
Utawala ya ulongo ilikuwa mkono ya Adamu.
Mais ntango Adam amemi lisumu,
Wakati Adamu alibeba dhambi
mabele eza livré na maboko ya Satan.
na bulongo ikapewa mkono ya Shetani.
Et la Bible ezobenga ye na 2 Corinthiens 4,
Na Biblia inamuita kwa Wakorinto wa pili sura yake ya 4, Mungu wa huyu wakati.
le Dieu de ce siècle. Totangi 2 Corinthiens 4,
Wakorinto wa pili usome sura yake ya 4,
verset 3 à 4.
usome kidogo ya 3 mpaka 4.
Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Si notre évangile est encore voilé,
Kama injili yetu ingali na mifungwa,
il est voilé pour ceux qui périssent.
inafungwa juu ya wale wamekufa.
Donc, comme maintenant, le verset 4 à 2 Corinthiens 4.
Nafika ku mstari ya 4 ya usomi wa 4.
Pour les incrédules,
Kuwale wa moyo mgumu,
dont le Dieu de ce siècle a aveuglé l'intelligence,
huyu wapi miungu ya hiyo wakati amefunga mawazo wao,
afin qu'ils ne voient pas briller la splendeur de l'évangile de la gloire de Christ,
juu wasione kuangaza nuru ya utukufu wa injili ya Yesu Kristo.
qui est l'image de Dieu.
Ile ni picha ya Mungu.
Donc, tomoni awa basaleli biso mention ya Dieu de ce siècle.
Hapa tunaona wanatuambia juu ya Mungu ya huyu wakati.
Il faut koyeba que le Seigneur akabolaka biloko d'abord na eteni mibale na elobeli na ye.
Inabidi ujue Mungu anakabula vitu ukipande mbili.
Soki ozwi na Marc 10,
Ukachukua Marko sura ya 10,
ntango bapozaki Jésus-Christ question epa Pierre,
wakati walimswali Bwana Yesu kutokana na Petro.
Pierre a posé Jésus question,
Petro akamswali Yesu,
alobi totiki nyonso,
anasema tunaacha yote
maintenant toye pa na yo tokozwa nini?
na tunakuja kwako, tutapata nini?
Effectivement, le Seigneur abandi korépondre,
Na Bwana akaanza kujibu,
alobi ke motu te soki atiki.
asema hakuna mtu ambaye akaacha.
Alobi à partir du verset 28 ya Marc 10,
Marko sura yake ya 10 mstari kidogo ya 28.
28 ti même na 30.
28 mpaka 30.
Pierre s'est mis à lui dire,
Petro akamwambia,
voici nous avons tout quitté
angalia, sisi tunaacha yote na tunakufuata.
et nous t'avons suivi. Jésus répondit,
Yesu akamjibu,
je vous le dis en vérité,
ninawaambia kwa ukweli,
il n'est personne qui, ayant quitté à cause de moi et à cause de la bonne nouvelle sa maison,
hakuna yule ambaye anaacha yote juu ya habari njema na juu yangu, nyumba yake,
ou ses frères, ou ses sœurs, ou sa mère, ou son père, ou ses enfants, ou ses terres,
wa kaka zake, wa dada zake, mama yake na baba zake, na akaacha bulongo yake,
ne reçoive au centuple présentement dans ce siècle-ci
akose kupata kwa mia kui wakati,
des maisons, des frères, des sœurs, des mères, des enfants et des terres, avec des persécutions.
manyumba, wakaka, wadada na wamama na watoto na bulongo na matatizo,
Et dans les siècles à venir, la vie éternelle.
na masiku ijayo ufalme wa milele.
Donc remarquez ce que le Seigneur a dit.
Angalia ambaye Yesu amesema.
Tant nyonso toza sur la terre,
Hii wakati yote tumepatikana duniani,
azobenga ngo siècle ci.
anaita njo hiyo nyakati,
Donc eza siècle oyo.
ni hiyo nyakati.
Effectivement, na histoire, siècle ezalaka à peu près 100 ans.
Kufatana na hadithi ya dunia, nyakati moya ilipata mwaka 1000.
Mais nelobeli ya Nzambe awa ntango azoloba siècle ezali ntango boza na sa moi ntango nyonso.
Lakini kusema ya Mungu ni wakati yote tumepatikana chini ya jua.
Donc alobi siècle oyo.
Anasema hii nyakati,
Alors na vie éternelle nde alobi siècle à venir.
Tunasema ufalme ya milele ni nyakati takuja.
Donc na siècle oyo na se na mabele,
Hiyo wakati hiyo hapa duniani,
soki otali na elobeli ya bato,
ukaangalia kusemo ya watu,
siècle eza kaka na 100 ans.
hiyo nyakati ni mwaka 1000.
Mais pa na Nzambe na elobeli na ye, ta nyonso oyo kobanda chute ya Adam ekoti,
Lakini kumsemo ya Mungu yake, hiyo wakati yote tangu Adamu alikufa,
mabele nyonso bato lolenge bazali kotambola,
ulongo dunia mzima sawa vile watu wametembea,
abengi yango siècle oyo, siècle moko.
anaiita hiyo nyakati.
Ti lelo ezaka siècle yango.
Mpaka leo ni nyakati moja.
Soki makambo nyonso esili nde mene ekomi ntango ya siècle à venir.
Wakati maneno yote itapita, ndio tunaingia nyakati itakuja.
Maintenant na siècle oyo nde 2 Corinthiens 4 verset 4 elobi ke il y a un Dieu de ce siècle.
Lakini kwa nyakati, Wakorinto wa pili sura yake ya 4 mstari ya 4 inasema juu ya Mungu ya hiyo nyakati.
Na siècle oyo eza na un Dieu
Hii nyakati kuna Mungu mmoja
oyo azali ko-aveugler l'intelligence des gens.
na yule ambaye amefungwa mawazo ya watu.
Donc le Dieu de ce siècle, c'est le diable.
Mungu ya hiyo nyakati ni shetani,
Eza nde le malin.
ni uwa akili mbaya,
Donc aza adoré na siècle oyo.
na wanamwabudu hiyo nyakati.
Donc bato bazali kotombola ye makasi na siècle oyo.
Watu wanamuinua kwa hiyo wakati.
Donc ntango nalobi siècle, je pense qu'il faut saisir très bien.
Wakati nimesema nyakati, nawaza mnanisoma mzuri.
Ntango nyonso na se ya moi, c'est le siècle présent.
Wakati yote chini ya jua ni wakati hiyo.
Mais na ntango ya siècle oyo,
Wakati hiyo nyakati
eza na bato oyo mpe bazotika vie nyonso mabe, bazolanda Jésus.
kuna pia watu ambaye wanaacha maisha mabaya na wanamfuata Yesu, na Bwana kuna walipa,
Le Seigneur mpe azofuta bango, Nzambe mpe azosunga bango, azokamba mpe baoyo nyonso bazali komipesa.
na Mungu pia kuna wasaidia na anaongoza wale wote wanajitoa.
Mais kobosana te que ce siècle a un Dieu.
Usisahau hiyo nyakati kuna Mungu mmoja.
Oyo 2 Corinthiens 4 verset 4 elobi,
Ile Wakorinto wa pili sura yake ya 4 mstari kidogo wa 4 imesema
le malin lokola azali élevé na siècle oyo nyonso sous ce soleil,
huwa akili mbaya wakati anainuliwa kwa chini ya jua
azo utiliser les rois de la terre.
na anatumikia wafalme wa dunia.
L'autre fois tosukelaki sur Nimrod,
Masiku ilipita tulisema juu ya Nimrod.
totalisaki Nimrod na Genèse 10,
Tulionyesha Nimrod ku Mwanzo sura yake ya 10
il fit, verset 9,
kumstari kidogo ya 9,
il fit un vaillant chasseur devant l'Éternel.
alikuwa mwindaji mkubwa mbele ya milele.
C'est pourquoi l'on dit, comme Nimrod, vaillant chasseur devant l'Éternel.
Ndio maana walisema sawa Nimrod ni msujaa wa mwindaji mbele wa milele.
Verset 10 na 11, il y a Genèse 10 maintenant.
Sasa mstari kidogo ya 10 na 11,
Il régna d'abord sur Babel,
na alitawala kwanza ku Babeli, ku Ereke, ku Akad, Akalne na kumuji ya Shineari.
Erech, Akkad, Calné, au pays de Shinéar. De ce pays-là sortit Assur.
Na kuile nchi njo ilitoka Asiri,
Il bâtit Ninive,
akajenga Ninive na Herod na Kalani.
Rehoboth et Kalak. Donc, abazotalisa lolenge bato bazalaki kopeupler la terre.
Hapa wameonesha jinsi watu walikuwa na jaza dunia.
Mais okomona ke yai des puissants oyo bazalaki kotombama maintenant na mabele.
Utaona ilikuwa na wasujaa ambayo walikuwa wanasimama duniani.
Et ceux qui ont avancé, tozalaki koexpliquer aussi le problème ya Babylone
Na wakati tulitembea mbele tulisema pia juu ya Babiloni.
oyo esalemaki na Genèse chapitre 11.
Ile ilitendeka Mwanzo sura ya 11.
Et là-bas, le Seigneur alobaki na likambo etali la confusion na kati ya peuple.
Na pale Mungu alisema juu ya maneno ya tofauti ilikuwa ndani ya kizazi.
Meyebake bato nyonso bakangami na biloko oyo Nzambe alingi te aza na kati ya Babel, na kati ya Babylone.
Ujue ya kwamba yule yote ambaye anambatana na kitu ambaye Mungu akusema, yeye amepatikana ndani ya Babeli.
Parce que Babylone ezali na souci ya kokende likolo,
Juu Babiloni iko na mafikiri ya kwenda juu,
mais ezobanda nzela na yango na se mpo bakende likolo.
lakini wameanza njia yao chini juu ya kwenda mbingu.
Or nzela ya kokende likolo eutaka nde likolo ekiti, après bomati bokei.
Kumbe njia ya Mungu Imeanza juu inashuka mpaka chini tu watu wapande waende.
Yango ntango Jacob azalaki kokima son frère,
Utaona wakati Yakobo alikuwa anakimbia ndugu zake,
akomaki na Genèse 28,
akafika kumwanzo 28,
alalaki na mboka moko oyo ebengami nkombo Luz.
akalala kumuji moya imeitwa Luzi.
Amoni échelle euti likolo ekiti.
Akaona kitu ya kupandia imetoka juu
Ah, ntango alamuki alobi ke ce lieu redoutable.
Wakati ameamuka asema hiyo fasi ni watatu.
Alobi ngai nayebaki te nzoka nde awa nde ekuke ya likolo.
Anasema mimi sikufahamu, kwani hapa ni mlango ya mbingu.
Donc porte ya likolo eutaka nde likolo ekiti mpo bomata bokende.
Mlango ya mbingu imetoka juu inashuka tu watu wapande waende.
Yango un jour le Seigneur Jésus ntango azalaki koteya sa parole,
Siku moja Bwana Yesu alikuwa anahubiri neno
et que André akei ateyi aussi Pierre
na Andrea akaenda kuhubiri Petro.
na Jean chapitre 1,
Yohana sura yake ya kwanza
otangi à partir ya verset 45,
unasoma mstari kidogo 45,
et aussi Philippe ateyi Nathanaël la parole.
na Filipo pia akamhubiri Nathanaeli neno.
Alobi nous avons trouvé celui dont Moïse a écrit dans la loi,
Tunaona yule ambaye Musa aliandika ndani ya sheria,
Jésus le fils de Joseph.
Yesu mtoto wa Yosefu.
Effectivement, ezalaki niveau connaissance na ye.
Ile ilikuwa namna yake ya kufahamu.
Abengaki ye nano fils de Joseph.
Alimuita mtoto wa Yosefu.
Mais ntango afandi na ye une année,
Wakati aliketi naye mwaka moja, mwaka mbili, mwaka tatu,
2 ans, 3 ans, asentir ke azali un homme pas comme tout autre homme.
akaenda kukuta yeye siye mtu kawaida.
Ye moko kaka ateyaki fils de Joseph.
Yeye peke ambaye alisema mtoto wa Yosefu.
Aye na Jean 14 alobi ke Jésus montre-nous le Père.
Akaenda Yohane 14 akamwambia Yesu tuoneshe Baba.
Donc asentir ke akokozala mwana ya moto ya mabele te.
Akakuta huyu sio mtoto wa mtu wa dunia.
Mes frères, je vous dis que le nom de Jésus-Christ est merveilleux.
Nakwambia jina la Yesu kaka ni nzuri sana.
Ezali le nom qui nous pardonne de tout péché.
Ni jina ambaye inasamea dhambi.
Ezali le nom oyo ezolokota biso na fulu ekomisi biso minene.
Ni jina ambaye inatuokota na inatuinua tunakuwa kama.
Ezali le nom oyo ezolongola la mort na kati na yo epesi yo la vie.
Ni jina ambaye inatosa kufa na inaleta uzima.
C'est un nom merveilleux, un nom puissant.
Ni jina mzuri, jina ya nguvu sana.
Un nom oyo tout esprit démon eyebi ke esengeli e adorant.
Ni jina ambaye mapepo yote inabidi baabudu.
Et remarquez ntango na Nathanaël aye,
Wakati Nathanaeli alikuja,
le Seigneur asali déclaration.
Bwana akasema,
Alobi voici l'homme na kati na ye oyo iniquité eza te, aza juste.
anasema angalia mtu ambaye ndani yake hakuna maovu.
Ye alobi me oyebi nga wapi?
Yeye anamjibia Yesu, unanijua?
Abi wuta ozalaki na se ya figi,
Asema wakati ulikuwa chini ya miti ya mzabibu nilikuona,
je t'avais déjà vu. Et désormais, ntango akontinue alobi ke parce que nalobeli yo makambo oyo nde yango nozondima.
na kwanza leo anasema chini nakwambia hiyo neno ndio ambayo una.
Bayebisi ye désormais vous verrez les gens monter descendre sur le Fils de l'homme.
Anasema tangu leo mtaanza kuona wamalaika wamepanda wameshuka mtoto wa mtu.
Donc wana etalisaka l'évangile na biso.
Ile inaonyesha injili yetu.
Parce que l'évangile ezali la parole oyo les anges bazotransporter.
Juu injili ni neno ambayo wamalaika wamebeba.
Ndenge psaume elobi na psaume 90,
Sawa vile Zaburi 80 inasema.
elobi ke bakotransporter par des anges
Anasema watambabeba malaika,
e akotutana ata na libanga moko te.
hawezi kukwazika hata na mawe moja.
Libanga eza nde enseignement.
Lijiwe ni fundisho.
Donc ntango alobi akotutana ata na libanga moko te,
Wakati amesema hawezi kukwazika,
elingi koloba vous verrez les anges monter descendre.
ndio kusema utaona wamalaika kupanda na kushuka.
Donc ntango akobanda koexpose la parole, okosentir précision.
Wakati ataanza kufundisha neno itakuwa na uhakikisho.
Yango alobaki ke bozo accuser ngai na péché nini?
Ndio maana alisema dhambi ambayo mnanichongea nayo,
Bolingi bolapider ngai na likambo nini?
mnapenda mnipige mawe kwa maneno kali.
Apozaki bango yango na Jean 10.
Aliwaswali ku Yohane sura Yake ya 10.
Obandi déjà à partir ya verset 32.
Tunaanza kusoma, usome kidogo kama 32.
Donc il faut yeba que l'évangile véritable eza na likambo ya pensée ya mutu te.
Inabidi ujue injili ya kweli sio kwa mafikiri ya mtu, ni kunjia ya neema
C'est par grâce que la parole eza donnée.
ndio neno imeletwa.
Soki Nzambe apesi bino parole, il faut bosepelaka parce que c'était de grâce.
Mungu akanupatia neno, inabidi mfurahi juu ni neema,
Ezodépendre na capacité ya mutu te, frère.
haifatane kuna namna ya mtu kaka.
Je te dis, Nzambe azosala bolamu ebele na mabele,
Nakwambia Mungu anafanya mema mingi duniani,
mais eza na bolamu eleki nyonso.
lakini kuna mema inapita yote.
Oyo alobaki: Marthe, Marthe, tu t'inquiètes na beaucoup de choses,
Alimwambia Martha, Martha, juu ya nini umehuzunika juu ya maneno mingi?
mais une seule chose est nécessaire.
Kuna kitu kimoja muhimu.
Nazoyebisa yo ke même la force que Marthe travaillait
Mimi nakwambia hata nguvu Martha alikuwa nayo, Luka sura ya 10,
na Luc 10, même la force que Marthe azalaki kosala na yango,
na ile nguvu ambayo Martha alikuwa anatumika nayo ilikuwa Mungu ndiye alimupa.
c'est Dieu qui avait donné. Mais la force que Marthe azalaki kotravailler na yango, azalaki occupé na soin domestique.
Lakini ile nguvu Martha alikuwa na yao ilikuwa juu ya kutumika kazi ya nyumba.
La force que Marie aussi azwaki, c'est le même Dieu qui a donné.
Na ile nguvu ambayo Maria alipata ni Mungu tu le moyo alileta,
Mais cette force ya Marie etindika ya kofanda na pied de Jésus.
lakini ile nguvu ilimsukuma aikale kwa miguu ya Yesu.
Je te dis que Dieu fait les merveilles.
Mungu anafanya maneno mazuri
Epai ya bato mosusu apermettre bas'attacher na parole,
juu ya watu wengine, anawasukuma waambatane na neno,
epai ya bato mosusu apermettre ke bakende kosukela na biloko ya mabele.
na watu wengine anawapatia waende waishie kuneno wa dunia.
Ecclésiaste 2 verset 26 elobi:
Mhubiri wa pili 26
le Seigneur azopesa soin na baoyo baza bapêcheur, bakende kotravailler, baamasser. C'est Dieu
anasema Bwana anawapatia wapagani nguvu ya kutafuta na wapate.
azopermettre ke baloba ke nous n'avons pas le temps ya koya koyoka parole,
Anawapatia uwezo waseme hawana wakati ya kusikia neno la Mungu,
mais soki bake affaire esalemi eke likolo.
lakini wakaenda kutafuta na inaendelea mbele.
Mais par après biloko wana ekoya epa baoyo bazobanga Nzambe.
Lakini kisha ile vitu vyote inakuja kwa watu wanaogopa Mungu.
Alors moi, j'ai toujours dit que je crains que makasi oyo bapesa yo ezala mpona kotelemelaka parole, ozala mabe.
Mimi nimeogopa sana kusema nguvu ambayo Mungu atakupatia iwe juu ya kupinga neno.
Nzambe apesa yo makasi mpo oadoraka, c'est bien,
Mungu akupatie nguvu juu uabudu ni mzuri, uabudu kweli.
oadore la vérité. Wana ozali mutu moko ozwi grâce.
Wewe pale ni mtu ambaye unapata neema.
Mais il faut yeba ke eza aussi na Babylone.
Inabidi ujue pia kuna pia na Babiloni,
L'esprit d'abord ya Babylone ezali
kuna moyo wa Babiloni iko
oyo etongami likolo ya makanisi ya bato.
ile imejengwa juu ya mafikiri ya watu.
Une église oyo avant okoma pasteur,
Kanisa ambaye mbele ufike mchungaji,
il faut d'abord ozala très très intelligent,
inabidi kuwe na hekima mingi, akili mingi,
otanga très bien latin,
usome mingi Latin, usome Kifaransa na ufanye teolojia.
otanga français, et osala théologie ezoya na pensée humaine.
Ile imekuja na mafikiri ya watu.
Donc bazobongama mpona koluka kokende likolo, me na makanisi eza ya se.
Wametengenezwa juu ya kwenda mbingu, lakini na mawazo ya dunia.
Toutes ces choses eza tour de Babel
Ile vitu vyote ni ukuta wa Babeli.
oyo babengaki Babylone, confusion.
Ile waliita Babiloni fasi ya mchanganyiko.
Voilà pourquoi yo étant enfant de Dieu,
Angalia sawa vile wewe mtoto wa Mungu,
il faut eloko nyonso kosala, osala yango par grâce,
inabidi vitu vyote utafanya uyafanye neema, isikuwe nguvu yako.
ezala makasi na yo te. Je pense que par la grâce de Dieu tozotambola.
Na waza ku neema ya Mungu tunaendelea.
Totalisaki que étant que l'ennemi azali le dieu de ce siècle,
Wakati adui amepatikana sawa Mungu wa hiyo nyakati,
azali koutiliser les rois de la terre
ametumikiza wafalme wa dunia
et atombolaki aussi l'Égypte comme une puissance nation.
na akainua pia Misri sawa taifa la nguvu.
Oyo ezalaki comme nation oyo edominaki le monde na temps, c'est l'Égypte d'abord.
Ilikuwa taifa ambaye ilitawala dunia mzima, ilikuwa Misri.
Donc le diable apossédaki bango.
Shetani aliwachukua
Donc le diable a utilisé Pharaon.
na shetani alimtumikia Farao.
Parce que le Dieu de ce siècle, c'est le malin.
Juu Mungu ya hiyo nyakati ni wakili mbaya.
Mais na ntango nyonso oyo les enfants de Dieu aussi marchent,
Na hiyo wakati yote watoto wa Mungu pia walikuwa wanatembea,
na ntango na bango Israël azalaki,
na hiyo wakati Israeli alikuwa,
mais Israël ayebaki kobatela sa loi.
lakini Israeli alichunga sheria.
Ata soki abateli la loi, as'attendre na persécution,
Hata alichunga sheria, ajue ya kwamba atapikanishwa,
as'attendre na adversité,
ajue ya kwamba kupinga itakuwa,
et que l'ennemi akoluka par tous les moyens à déranger sa vie.
na adui atatafuta gisi yote apikanishe maisha yake.
Et après Égypte, c'était juste Assyrie.
Na kisha Misri ilikuwa Asuria.
La Syrie a dominé la terre.
Asuria pia alitawala dunia.
Donc le diable dominait la terre.
Shetani alitawala dunia
Na nzela ya roi ya Assyrie.
njia ya mfalme wa Asuria.
Un roi qui était là, mais c'était une bête qui combattait aussi Israël.
Mfalme mmoja alikuwa pale, alikuwa nyama pia ambaye alipikanisha Israeli.
Nyonso wana elingi koloba temps des nations.
Ile yote inasema nyakati wa mataifa.
Et Nzambe aussi azalaki na un peuple na ye choisi.
Na Mungu pia alikuwa na kizazi yake moja alichagua,
Et son peuple choisi, c'est Israël.
na taifa yake ilikuwa Israeli,
Ce peuple bayebaki kogarder la bonne parole.
na ile taifa ilijua kulinda neno ya Mungu.
Et peuple wana Israël ezalaki na ligne nango ezalaki kolanda.
Na ile taifa Israeli alikuwa na mstari yake alikuwa anafuata.
Et même si le Dieu de ce siècle qui est diable
Hata Mungu ya ile nyakati shetani
azalaki kotravailler avec Assyrie.
alikuwa anatumika Asuria.
Et totalisaki aussi après Assyrie, c'est Babylone la Grande.
Na tulionyesha pia kisha Asuria ilikuwa Babiloni kubwa.
Oyo ezali ya Nebukadnezar.
Hiyo ilikuwa ya Nebukadneza,
Yango nde mene bandaki kodiriger monde.
ni yao ambaye ilianza kuongoza dunia.
Donc le Dieu de ce siècle qui est le diable
Mungu ya hiyo nyakati ni shetani,
a choisi qui? Nebukadnezar.
akamchagua Nebukadneza, alikuwa anatawala dunia.
Azo dominer le monde. Mais le Dieu de grâce azalaki avec Israël toujours.
Lakini Mungu wa neema alikuwa tu na Israeli.
Et Nebuchadnezzar et son armée
Na Nebukadneza na jeshi yake
ezalaki wana mpona koluka combattre peuple de Dieu.
ilikuwa tu pale juu ya kupiganisha kizazi ya Mungu.
Mais le monde était entre les mains de Nebuchadnezzar,
Lakini dunia ilikuwa kwa mikono ya Nebukadneza.
qui était tout un roi sur la terre et qui dominait la terre.
Alikuwa mfalme chini ya jua na alikuwa anatawala dunia.
Yango nde bazobenga toujours temps des nations.
Ndio wanaita nyakati wa mataifa.
Après règne ya Babylone,
Kisha utawala wa Babiloni
eyaki kokoma règne ya Médo-Perse.
na ikafika utawala wa Mede na Persia.
Et quand Médo-Perse azodomine, là tozomona Cyrus na Darius.
Wakati Medo na Persia wana ongoza, tuliona Cyrus na Darius.
Les malins maintenant ont utilisé Cyrus na Darius.
Na wakili mubaya alikuwa anamtumikia Cyrus na Darius.
Darius mpona Medes
Darius juu ya Medes
et Cyrus mpona Perse.
na Cyrus alikuwa juu ya Persia.
Nyonso nazoloba wana eza na livre Esdras, faut otangaka.
Yote nimesema imepatikana kwa kitabu ya Ezra.
Il faut fandaka ozotanga vraiment, ozwi ntango otanga.
Inabidi uchukue wakati ya kusoma kitabu.
Otangi livre Esdras, otangi yango très bien.
Unasoma Esdras vizuri
Même livre ya Daniel aussi otangi yango malamu.
na usome pia Daniel vizuri.
Et vous remarquez que ntango bango baselever,
Utaona ya kwamba wakati walisimama walitawala dunia.
badiriger la terre. Parce que le Dieu de ce siècle, c'est le diable.
Juu Mungu ya hiyo nyakati ni shetani.
Et l'adoration sur la terre ezalaki adoration oyo bango bazoya nango.
Na kuabudu ya chini ya jua ilikuwa maabudu ambayo wao waliwabeba.
Ezalaki adoration oyo Medes azoya nango, oyo mpe Perse azoya nango.
Ilikuwa ambaye Medes alibeba na Persia alibeba.
Israël mpe azalaki na adoration mosusu
Na Israeli alikuwa na abudu namna nyingine,
oyo ezalaki contraire na baadoration na bango.
na ile ilikuwa tofauti na kuabudu wao.
Mais tomonaki na bino na Daniel 8
Na tuliona nani ku Danieli sura ya 8,
que réellement il y a des puissantes nations oyo ekombataki aussi Israël.
na kweli ilikuwa na mataifa za nguvu ilipikanisha Israeli.
Après Médo-Perse, eyaki na Grèce.
Na kisha Medo-Persia na ilikuwa Wagiriki.
Alexandre le Grand.
Ya Alexander mkubwa.
Alexandre wana azalaki très puissant sur la terre.
Yule Alexander alikuwa nguvu hapa duniani.
Mais il faut yeba ke moto apesaka nzela ya makambo nyonso eza oyo alobaki lui crée l'adversité.
Ujue ya kwamba yule ambaye analeta njia kwa maneno yote ni yule ambaye alisema aliumba wadui.
Lelo oyo mpo moto abanda kobundisa yo,
Leo tu mtu aanze kupikanisha,
ata kobundisa yo na esprit ya diable,
hata kupikanisha na mafikiri ya shetani,
Nzambe nde apesaka nanu permission.
ni Mungu ambaye analeta ruhusu.
Remarquez, le diable awuti koyengayenga
Ona kwanza, shetani anatoka kuhangaika wakati Ayubu.
na temps ya Job. Nkolo alobi: outi wapi?
Bwana akamswali, umetoka wapi?
Alobi: nauti kotambola tambola.
Anasema natoka kuhangaika.
Nkolo alobi: eske omoni mowumbu na ngai Job?
Bwana akamwambia, ulimuona mtumishi wangu Yobu?
Basololi, Nkolo alouer Job.
Wanaongea, Bwana akamuinua Yobu.
Ye alobi eza mpo opesi ye ya biloko, yango nde azobanga yo.
Shetani akamwambia, ni juu nampatia pesa, ndio maana nakuogopa.
Permettre ngai nakende kosimba ye.
Leta ruhusu niende nimguse.
C'est Dieu qui a dit na Satan: va, kende.
Ni Mungu ambaye alisema na shetani, wende wende.
Ntango abandi kosimba ndako ya Job,
Wakati anaanza kugusa nyumba ya Yobu,
Job azoloba ke moto azosala makambo nyonso eza nde Nzambe.
Yobu akasema yule ambaye anatenda hiyo maneno yote ni Mungu.
C'est comme ça. Et effectivement, moto apermetaki ke Satan ya kosimba, c'est Dieu.
Ni kweli mtu ambaye aliruhusu shetani aende amguse ni Mungu.
Job azolobaka eza motu mosusu te
Ayubu alisema sio mtu mwingine,
oyo azosalaki apriver ngai makambo malamu na ntango oyo, c'est Dieu.
na yule ambaye anasema amekatazwa na vitu vyote ni Mungu.
Azosentir ke Satan abomi bana,
Kaona kabisa shetani anaua watoto.
Satan asali ke babomengo na ye nyonso epanzana,
Shetani amefanya furaha yake yote itawanyika.
Satan crée basituation makasi.
Shetani akainua maneno mzuri.
Satan ayebi ke moto apesi ye mandat ya kosala makambo nyonso eza Nzambe.
Shetani amejua mtu ambaye anampatia uwezo yote ni Mungu.
Eza te ke Job asumukaki te.
Haikukuwa tu Yobu anatenda dhambi.
Nzambe alingaki kaka aexercer Job na foi.
Mungu alipenda tuangalie imani ya Ayubu.
E Job azoloba, azoyebisa Nzambe,
Na Yobu alikuwa anamwambia Mungu,
alobi: soki nayebaki esika azalaka, mbe nakendeki natuna ye nano.
asema ningijua mahali Mungu amepatikana ningeenda.
Alobi: ata nake na nord, nakokutana na ye te, ata nake na sud, nakokutana na ye te, ata nake na est, nakokutana na ye te, ata nake na ouest, nakokutana na ye te.
Nikaenda mashariki siwezi kumkuta. Nikaenda kaskazini siwezi kumkuta. Nikaenda kutokana kwa jua siwezi kumkuta. Nikaenda kulala kwa jua siwezi kumkuta.
Malobi encore, alobi: maloba oyo nazoyebisa bino,
Anasema hiyo neno ambayo nimesema,
bokoma ngo na mabele te, surtout soki mopepe eleki ekolongola ngo.
msiandike kidogo, mpepeo kakuja itazima.
Bozwa ebende, bokoma maloba na nga likolo ya libanga.
Kamate chuma, mwandike msemo yako juu ya mawe.
Maloba na ye nini?
Maneno gani?
Alobi ke je sais que mon rédempteur se lèvera le dernier.
Anasema nimejua Mwokozi wangu atainuka mtu wa mwisho.
Alobi: nayebi ke mosikoli na nga akotelema ya suka.
Nimejua Mwokozi wangu atasimama mtu wa mwisho.
Yango omoni, après Jésus, rédempteur mosusu azalaka te. Déjà tu baprophétisa.
Ndio naona kisha Bwana Yesu hakuna tena mwokozi mwingine.
Donc prophétiquement, ntango ye azolever, aza le dernier.
Kusema wakati yeye ameinua ni yeye ya mwisho.
Après ye, bakobebisa, bakoyebisa bino soki sauveur moko abimi na États-Unis, sauveur moko abimi soki wa so, ekosalema te, parce que ntango ye atelemi, c'est le dernier.
Kisha yeye hawezi kusema mtu mwingine ametokea Amerika, ametoka hapa nchi yetu. Hapana, juu yeye ambaye wa mwisho.
Mwana Nzambe ayebi ke séjour na ye na mabele, Nzambe nde aza nango.
Mtoto wa Mungu anajua ya kwamba masiku yake duniani ni Mungu ambaye anajua.
Et puis bapa na ngai nyonso ndenge nazoleka wa liboso, Nzambe nde ayebi yango.
Na kutembea yangu yote sawa nimetembea ni Mungu ambaye anajua.
Bible elobi ke ce n'est pas à l'homme ya kodiriger ses propres pas.
Biblia inasema haikuletwa na mtu ya kuongoza miguu yake.
Donc makambo nyonso nakokutana yango na mabele awa, Nzambe ayebaki yango déjà
Maneno yote utakutana nao chini ya jua, Mungu aliyajua mbele ikuje.
avant yango eya. Yango moni na likambo nyonso ayebisaka: donne gloire à Dieu.
Ndio alisema maneno yote mshukuru Mungu
Osimba ton rédempteur dans le cœur,
na ukamate wokovu moyoni mwako,
oyebaka azali pole mpo na yo.
ujue ya kwamba yeye ni nuru juu yako.
Le Seigneur n'a jamais commis l'erreur, frère.
Bwana anafanyaka maovu
Le Seigneur atikala kosala erreur. E biso bato todécouvraka yango nsima,
na sisi watu tutaenda kuyatambua nyuma.
mais ye Nzambe asalaka toujours eloko nyonso malamu, mais na ntango na yango.
Yeye anatenda maneno yote mzuri Wakati yake.
Que le Seigneur apambola bino richement.
Merci d'avoir suivi ce message et que Jésus-Christ vous bénisse. Si vous avez une question à l'intention de l'homme de Dieu, si vous voulez que l'homme de Dieu prie pour vous, si vous voulez vous confier à l'homme de Dieu, ou si vous voulez tout simplement bénir l'homme de Dieu, contactez-le directement si ses coordonnées sont disponibles depuis sa page. Sinon, contactez-nous et nous lui transmettrons vos préoccupations. N'oubliez pas de faire un tour à notre page évangélisation pour voir en quoi vous pouvez vous rendre utile à Christ par cette œuvre. Que Dieu vous bénisse tous. Amen. ChristEquality.com, les cieux en un clic de la souris, de la souris, de la souris, de la souris.
Evangile Eternel .com, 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 le site de l'Évangile éternel, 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 éternel.
Christ Equality Fondation, équilibrer la manne ramassée dans le désert des sortes que chacun ait un amen.
Christ Equality Fondation, équilibrer la manne ramassée dans le désert de sorte que chacun ait un amen. Chacun ait un amen.
Chacun un amen.